Mtazamaji wa Tmedia, nipo na mshindi mwingine. Huyu amefanya kitu cha ajabu sana. Alikuwa anaonyesha kuigiza nyimbo ya Rose Muhando huku amebeba mtoto, huku mimba hiyo, huku mzigo kichwani, huku kabeba mboga za majani, lakini pia alionyesha kipaji cha hali ya juu akiwa anaimba kwa hisia za ajabu sana. Unajisikiaje kuwa mshindi?
Kwa kweli najisikia raha sana kuwa mshindi wa kwanza. Ni furaha, yani ni furaha hapa duniani kwangu na hata mbinguni pia, kwa sababu lengo kuu nilikuwa nataka kuweza kuhamasisha jamii. Kuna watu wanapitia changamoto kama hizi, mtu anapewa ujauzito, yuko katika maisha magumu, lakini bado pia na watoto wadogo, bado pia mambo ni mengi. Kwa hiyo nilikuwa lengo langu kubwa niweza kuwagusa wamama ambao wamepitia katika maisha kama hayo, na ndio maana nika-act na huyu mwanangu kwa kweli.
Usiniambie huyu ni mtoto wako.
Hapana, sio mwanangu, nimeazima.
Mtoto alionekana kutulia mwanzo mpaka mwisho kana kwamba anajua kinachoendelea.
Kwa sababu pia nilimwomba Roho Mtakatifu anisaidie ili watu waweze kuelewa ninachokifanya. Maana mtoto angekuwa analia, ningekuwa nashindwa kufanya kile ambacho ningeshindwa kutoa message kwa jamii kile ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie huyu mtoto umtulize, na alitulia
Na akanyamaza kimya.
kabisa kama babake.
Wewe huwa unafanya kitu gani zaidi ya hichi ambacho leo umekionyesha hapa?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi na vitu vingi sana. Mimi nafanya hii niseme ni kama kuigiza, lakini pia nafanya UMC, lakini pia naimba gospel. Yaani nina vitu vingi kwa kweli, na vitu vingi sana. Maana naweza nikaigiza niko ndani ya jeneza
We!
automatically kabisa, kwa sababu jamii inataka kujua nini nafanya ili apone kupitia ninachokifanya.
Ndani ya jeneza.
Na nimeshawahi kuingia ndani ya jeneza kabisa, majeneza mawili, la malumalu na jeneza la kawaida la samaki.
Mimi sitaki bwana. Mtazamaji wa Tmedia, huyu mtu sio mzuri. Anaigiza mpaka anaingia ndani ya jeneza. Mimi naogopa kufa. Wewe vipi?
Siogopi kweli, kwa sababu siogopi kufa, kwa sababu tayari nishaingia kwenye jeneza. Kwa kuogopa kwa kweli sitakufa kwa kweli, kwa sababu nishaingia.
Asante sana, ubarikiwe. Basi mimi nakutakia furaha njema. Mtazamaji wa Tmedia, mambo ni moto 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 kama ambavyo unaona. Valley of Life watu wako wengi na wengi wamekuwa na furaha. Japo wengine wamekuwa na huzuni, lakini hata wale walioshindwa wamepata zawadi, wengine wamepata ofa ya kwenda kurekodiwa nyimbo zao. Lakini zaidi zaidi pia hata kama hawajawa washindi wamepata faida ya kupata connection mbalimbali, wamekutana na watu ambapo wataenda kuinuliwa vile vipawa vyao. Lakini pia nipo na mshindi wa hip hop gospel, nipo na Ernest. Huyu dogo bwana, huyu amefanya mambo, amechana kweli kweli. Ernest, unajisikiaje kuwa mshindi?
Kiukweli namshukuru Mungu, si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Pia namshukuru kwa ajili ya mchungaji Flora Joseph Kaguo, amekuwa akitunza sana huduma yangu.
Ndio. Asante sana Ernest. Unawaambiaje watu kwa ajili ya mashindano haya ya Crispa Foundation ambayo yanaendeshwa na Mama Christina Mbelwa?
So mimi nawaambia kwamba wasikose, hata kama wewe ulioshindwa leo sio kwamba ndio hauwezi. Vitu hivi vinatokea tu kawaida tu. Kwa hiyo usikose, usikate tamaa. Siku nyingine njoo. Hata wale ambao leo hamjafanikiwa kuja, siku nyingine njoneni. Usikose.
Asante sana. Basi mimi nikushukuru Ernest na kutakia furaha njema.
Amen, amen, amen.
Haya, asante mtazamaji wa Tmedia. Hatujafika mwisho, mambo ni moto hapa. Kuna misosi, kuna mikuku, kuna vinywaji, kuna kila kitu. Kinachofuata saizi ni masuperstar kusherehesha baada ya ushindi wa kila sekta kupatikana.